Ogopa kwamba hii inatisha, waiogope kwamba tuisogelee, inawaka moto wa damu ya Yesu. Akwambia, akasema huyu alisema huyu ni mjanja sana. Alisema kwamba eti kwamba siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo tunakuomba ruhusa tuweke walinzi pale, walinde lile kaburi kuhakikisha kwamba hakuna wa kwenda kuiba ule mwili. Wao walifikiri kwamba Yesu ni mwanadamu kama wao. Walifikiri kwamba Yesu ana nguvu kama za kwao. Hakujua kwamba Yesu ni Mungu aliyebeba mamlaka kubwa ipitayo kila mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli waliweka walinzi wa kutosha. Ni kweli. Niongezee mtumaini. Ni kweli waliweka walinzi wa kutosha, ni kweli. Tena na silaha kabisa. Lakini saa ilipofika, oh, Mungu akashusha malaika wake, wakaliviringisha lile jiwe, walinzi wakalala usingizi. Wakazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakazimia. Walipozimia, oh, mwanaume akatoka kule ndani akiwa mzima, akatupa sanda ile, akatupa yale mavitambaa aliyomfunika, akatoka akiwa mzima. Nini? Kwa sababu alisema kwamba nitaenda, lengo la kwenda huko ni kwenda kuzika maovu ya wanadamu, kwenda kuzika mateso ya wanadamu, kwenda kuzika magonjwa ya wanadamu, kwenda kuzika vifungo vya wanadamu, na nikishavizika nitafufuka ili kuhakikisha kwamba mwanadamu huyu anakuwa salama. Pokea usalama kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea usalama kutoka kwa Yesu. Wale walinzi waliposhituka wanakuta jiwe limeviringishwa, alafu jamaa hayupo pale ndani. Wakatoka kwa mabosi wao kwamba jamani, yule mtu bwana ametoka. Kwa nini? Anasema tuliona mtu ameshuka pale kwenye kaburi kama umeme. Aliposhuka kama umeme sisi tukazimia. Nakwambia tuliposhtuka tukakuta hakuna mtu pale ndani. Wale jamaa walichokifanya, sasa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeweka ulinzi, ulinzi umeshindwa. Sasa nyinyi walinzi ndio mlioshuhudia kwamba yule mtu ametoka mle ndani. Sasa cha kufanya, chukueni mshiko. Tusome. Ila nasema nasimulia stori zake. 28:11. Hiyo Mathayo 28:11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee wa kufanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Mmesikia hapo? Wameona tayari yametokea ambayo Yesu alisema. Sasa kwa wana ili wazuie. Yaani hao wanapambana na Yesu, wanafikiri wanapambana na wanadamu wenzao. Hakujua wanapambana na jina lipitalo kila jina, jina lenye mamlaka. Hawakujua. Kwa hiyo wakaambia, chukueni pesa hizi msiseme kwamba amefufuka, lakini habari zilifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Yesu amefufuka, yu hai tena. Mlifikiri mmemuua, mmemuweza pale kaburini. Hapana, amefufuka, ni mzima tena. Nami nataka niseme, yamkini adui amekuweka kwenye shimo, amekufungia usitoke tena. Lakini leo nataka niseme Yesu anakwenda kulipasua hilo shimo. Lazima mdomo uonekane, wewe utoke na watoto wako. Nao watashangaa, watasema inawezekanaje ametoka? Unasema ni jina lipitalo kila majina, limenitoa mimi kwenye mateso haya, limenitoa kwenye vifungo hivyo. Nini? Kwa maana kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaishi kwenye mateso wakati Yesu alichukua mateso yako. Muulize jirani yako, unaishi kwenye mateso wakati Yesu alichukua mateso yako. Watu wanahangaika, wanateseka. Yaani watu wamevurugwa na akili, haelewi afanye nini, anahangaika huku, anahangaika kule, nini? Anatafuta msaada. Nataka nikwambie msaada upo mkubwa kwa Yesu mwenyewe ambaye ametuletea sisi wanadamu, na kila atazamaye Yesu kwa imani atauona msaada huo. Lakini kama una imani huwezi kuona. Utasema tu leo bwana, leo Pasaka ilinoga. Leo yani leo wenzenu Pasaka tulichinja na kuku. Kama umechinja na kuku basi na adui amechinjwa wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanielewa eh? Kama umechinja kuku basi na adui wa maisha yako naye amefanya nini? Amechinjwa. Adui alileta magonjwa kwako awe amechinjwa. Alileta huzuni kwako awe amechinjwa. Nini? Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Siwezi kukaa kwenye mateso wakati Yesu amepigwa kwa ajili yangu. Lazima nimwambie Yesu, ingia sawa sawa na ile nguvu uliyoitumia pale kaburini, hata ukalisukuma lile jiwe ukatoka. Ninaomba Baba, sukuma jiwe lililofungiwa kwenye makaburi walioshikilia watoto wangu. Nisukume hilo jiwe watoto wangu watoke kwenye hivyo vifungo. Nisukume ile jiwe ndoa yangu itoke kwenye hivyo vifungo. Nisukume hilo jiwe maisha yangu yatoke kwenye hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe Nao maadui watakuwa wanashuhudia lile jiwe linasogea, linasogea, linasogea. Wanajiuliza ni kitu gani? Ni kitu gani? Wanasema Yesu ameingia kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi washangaza sana wakuu makuhani. Hawakuamini kilichotokea. Kwa nini? Walijua amemweza, amemaliza. Lakini kumbe Yesu anatengeneza tu kwamba hawa watu nataka niwathibitishie kwamba mimi hapa jina langu tu nililopewa na baba yangu linaweza kunisaidia mimi kuweza kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Liamini jina la Yesu tumepewa sisi wanadamu. Ndio nasema hakuna jina alilopewa mwanadamu kuokolewa kwa, ila jina la Yesu pekee yake. Sasa watu wanatumia majina ya watu. Muulize jirani yako, unatumia jina la nani? Muongo, unatumia jina la Yesu wewe lini? Unaongea uongo mpaka madhabahu kanisa. Wewe ukipata shida wa kwanza kumpigia simu nani? Si kakako mwenye hela yule ndio kukusaidia yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaoliamini jina lipitalo kila majina, akikutwa na shida wa kwanza kumpigia simu ni Yesu. Anasema halo Yesu. Napenda waimbaji wametunga na wimbo, anasema halo Yesu, si ndio jamani? Anampigia Yesu, halo Yesu, mtoto wako nimetumbukia kwenye matope, ninaomba Baba unioshe na maji yako ya uzima wa milele, nitoke nikiwa msafi. Kama alifikiri nikitumbukia hapa natoka nikiwa mchafu, oh, nioshe Yesu nitoke nikiwa msafi. Yesu anakupa njia ya kupitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafakari kwa namna yake hili swala la ukombozi ambalo Yesu ameleta kwetu, usisherehekee tu kwa sababu umesherehekea ni sikukuu imefika. Ikawa ni siku ya kusimama kwenye imani na kuona kwamba Yesu anakwenda kukutoa kwenye mateso yote, na kuona kwamba Yesu anakwenda kufungua vifungo vyote, na kuona kwamba Yesu anakwenda kutengeneza pale ambapo adui alikuwa amepaharibu. Watu wengi wameharibiwa na maisha yao na adui. Anakuwa kama Yesu hamjui, anakuwa kama neno la Mungu halijui, amekaa kwenye mateso hayo muda mrefu sana, haoni pa kutokea, na Yesu anamsikia kila siku, amebaki kumsikia tu kanisani. Yeye kumwomba Yesu hawezi. Utateseka mpaka ufe. Utateseka mpaka ufanye nini? Lakini ukikumbuka kumrudia Yesu lazima akuponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima akuponye, haijalishi amekutumbukiza kwenye shimo refu kiasi gani, lakini kumwamini Yesu lazima akuponye, hata kutoa kwenye hayo mashimo, hata kutoa kwenye hayo mateso. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili ya mateso yangu. Kwa hiyo lazima nimwite Yesu anitoe kwenye hayo mateso. Kuna watu waliomwamini Yesu wamekombolewa kwa imani, lakini wengine waliomwamini mdomoni mdomoni tu bado wako kwenye mateso, bado hawajakombolewa. Muulize jirani yako, umekombolewa mpendwa? Mwingine amesema tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kweli? Mbona mwisho wa mwezi wa mwaka unaendaga kule nani kanisani kwenye ibada? Naye akifika anasema Yesu nampenda. Hajui kwamba Yesu alimtoa kwenye nini? Kwenye mateso. Kama Yesu alikutoa kwenye mateso, una haki ya kumdai chochote kile, kwa sababu ni yeye aliyetuchagua sisi. Wameimba vijana hapa, ni Yesu aliyetuchagua sisi. Sisi hatukumchagua Yesu, tulikuwa tunaendelea na mateso tu na mateso, lakini Yesu akatuchagua sisi kwa baba yake, akasema Baba, nitume mimi nishuke kwa ajili ya hao, sitamani kuona wanateseka, naomba nishuke nikateseke kwa ajili ya mateso yao, nikawakomboe hao wanadamu. Kwa kama Yesu ndiye aliyetuchagua, basi na sisi tuitikie. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, itikia basi, kwa sababu Yesu ndiye aliyetuchagua, na kwa kuchagua kwake anataka afanye kitu juu ya maisha yetu. Hata hayo mateso Yesu anaweza kuyaondoa kwenye maisha yako. Hizo shida Yesu anaweza kuziondoa kwenye maisha yako. Hicho cheo unachokitaka Yesu anaweza kukupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanataka cheo, wanaenda kuhangaika huko. Wanamwambia baba mzima na kitambi chake, wanamwambia lala juu ya kaburi ili upate cheo. Kweli na kitambi chako hicho? Nakwambia kwa Mungu mbuzi we nyingi siku hizi kudonoe mpaka unyoe. Kwa sababu watu wanaweka mategemeo mara pengine. Wanasema kwamba Yesu kupitia msalaba alitengeneza yote hayo. Yeyote atakayemwendea kwa imani anampatia. Na ndio maana kuna mara ametuambia niombeni neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema neno lolote kwamba hata ugonjwa unaokutesa ule ushindikana, mwambie Yesu anaweza kuponya. Mateso ambayo unaona ni magumu, mwambie Yesu anaweza kukuondoa kwenye mateso. Shida unazopitia mwambie Yesu anaweza kukutoa kwenye shida hizo. Kwa nini? Amesema niombeni neno lolote kwa jina langu. Anajua ameweka kitu kwenye jina lake. Hili jina la Yesu lina nguvu, na kama lina nguvu basi kila atakayeliomba kwa imani hataiona hiyo nguvu. Kama aliweza kufufuka kutoka mauti na akapaa mbinguni, anaweza kukufufua kwa upya na wewe na uzao wako na familia yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana kweli hapo jamani wapendwa? Wakataka kudanganya Wayahudi, wanasema huyu mtu atafufuka. Siku ya tatu alisema tuweke walinzi, wanataka kudanganya. Amefufuka bado wanataka kuendelea kudanganya kwamba hajafufuka. Na mimi nataka kusema Mungu atakapokutoa kwenye hizo shida, usitake kutangaza kwamba Mungu amenitoa. Wao wenyewe watajitahidi kuficha ficha, mwisho wa siku watalopoka. Fulani angekuwa amekufa lakini Yesu alimsaidia. Watasema wenyewe, hutosema wewe. Na mimi nataka nikuombee kwa Mungu akutoe mchana kweupe kwenye hilo shimo. Hiyo anapokuona unatembea barabarani waseme huyu mtu Mungu wake hatumuwezi. Kwa nini? Alipokufa alikufa na ugonjwa wake, alipofufuka alifufuka na uzima wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapokutazama muogope Mungu aliyeko ndani yake, lazima ukombolewe leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukombolewe. Kwa nini? Kwa sababu kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya kufa kwake Yesu, ndio hiyo nguvu ambayo imekutoa wewe kwenye hizo shida. Kwa nini uteseke? Usikubali kuteseka. Unakubali kuteseka kirahisi rahisi wakati una nguvu. Niliwatania Jumapili, si ni hapa hapa, si niwatania, nilisema Mkristo amepewa silaha, na ile silaha aliyopewa ina risasi zimejaa, lakini adui anamhangaisha na kirungu. Sisi tumeelewana? Adui anamhangaisha nini? Amepewa kubunduki, kuna silaha zote, risasi nini zimejaa. Ameshika hivi Mkristo. Lakini shetani anakuja na kirungu, anamkongota miguu, anaweka anajishika. Analiweka silaha pembeni huku, anapigwa huku, anaacha kufyatua risasi kwa shetani kumfyatulia, yeye anamwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo na utasema tuimbe tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema tuimbe tumepona. Watu wameminywa na kwambia. Alisema mtumishi wiki iliyopita, siku zilizopita, mtumishi kwenye semina anasema watu wengine unapohubiri wengine wanaanza kulia, sio kwamba analia neno limekolea, mwingine analia kwamba madeni yamenibana kila pande. Alafu Yesu anamtaja kila siku na anamsikia kila siku. Akigeuka huku shida, akigeuka huku shida. Leo msalaba wa Yesu kukomboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufufuka kwake Yesu wakukomboe, akutoe hapo. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ni wewe kuamua kwamba nataka Yesu anapokufa afe na shida zangu, anapofufuka afufuke na uzima na pumzi mpya na uhai mpya, kupitia jina lake nitamwita Bwana. Ametuachia jina hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsomee Zaburi kidogo. Nimalizie hapo. Uliyesikia utasikia, unayewaza pilau shauri yako. Zaburi 75. Nimalizie hiyo. Zaburi 75 mstari wa kwanza mpaka wa 10, aliyepata tafadhali. Zaburi 75 mstari wa kwanza mpaka wa 10.